Tonya ukali ana mimacho mlegezo gololi kilima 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 kilima. Yo, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media, si kazi yetu ni ile ile tu kuweza ku unlock hizo information zote kala ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje mipaka ya Bongo Tanzania. Na imani unaikumbuka ile Kilima Kilima. Hiyo ilikuwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Kainama, ilikuwa ni ngoma yake Harmonize ambayo amempa Shavu Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy all the way from Nigeria. Lakini kikubwa kabisa ambacho kimeweza ku happen this time around ni ile nguo ambayo Diamond Platnumz aliweza kuivaa katika ile video ya Harmonize ambayo inafahamika kama Kainama. Alafu nguo ile ile amekuja kuonekana nayo akiwa kule nchini Misri. Ikumbuka kabisa kwamba siku ya jana Diamond Platnumz alikuwa nchini Misri ambapo alikuwa akifanya yani performance katika ugawaji wa tuzo za CAF. Lakini katika ugawaji huo mambo mengi yaliweza ku happen, nataka nikusanue nayo, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Bana, Diamond Platnumz ni kati ya wale wasanii ambao walikuwa wameteuliwa kwenda kuperform katika jukwaa hilo katika ugawaji wa tuzo hizo za CAF, ambapo kutokea East Africa alikuwa ndo msanii pekee ambaye anakuwa anatuwakilisha. Sasa katika siku ya jana Diamond Platnumz aliweza kupiga bonge la show kubwa kabisa, licha ya kwamba Watanzania wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ameweza kurudia nguo ambayo alivaa katika Kainama. Nitaweza kukuwekea kila kitu the way ambavyo kimekaa. Lakini katika ugawaji wa hizo tuzo, show ya Diamond ilikuwa ni show babu kubwa, lakini kikubwa kabisa ni pale ambapo yule rais wa FIFA alimuomba Diamond Platnumz picha, yani aliomba kupiga picha na Diamond Platnumz. Hiyo ilikuwa ni story kubwa ambayo ime break the internet all over, yani kutokana kwamba ni kitu kikubwa kabisa kukuta rais wa FIFA anamuomba rais wa Wasafi picha. Ni kitu kikubwa kabisa ambacho kiliweza kuhappen juu ya maisha ya Diamond Platnumz. Na kocha Djamel Belmadi aliyeipiga Algeria ubingwa wa AFCON 2019 ndo mtu ambaye aliibuka kushinda tuzo ya kocha bora. Sadio Mane, nyota wa timu ya Liverpool, ameibuka kuwa ni mchezaji bora wa Afrika. Tunafahamu kabisa kwamba Sadio Mane amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa kikichapa katika klabu kubwa duniani ambayo inafahamika kama Liverpool. Kwa hiyo Mane ameweza kuchukua tuzo hiyo kama mchezaji bora Afrika. Na kutoka katika sherehe za hiyo tuzo za CAF 2019 zilizofanyika siku ya jana mjini Hurghada nchini Misri, nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Cameroon Samuel Eto'o ndiye mtu ambaye alikuwa ni mwongozaji au wengi wanapenda kuwaita mahosti, ndo alikuwa hosti wa ugawaji wa tuzo hizo, na tunafahamu kabisa ni jinsi gani Eto'o ana ushabiki mkubwa au ana ushikaji mkubwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilivyofika wakati wa Diamond Platnumz kuweza kuperform ilikuwa ni kitu kikubwa kabisa, na tunafahamu kabisa kwamba mchezaji bora kijana wa mwaka ni Achraf Hakimi Mo. Wengi wanamfahamu kwa jina la Achraf, ni mchezaji wa kimataifa wa Borussia Dortmund ya Ujerumani akiwa hapo kwa mkopo akitokea Real Madrid, na pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco. Tunafahamu kabisa kwamba Achraf ni mtu ambaye amekuwa akifanya vizuri katika soka, sasa ameweza kubeba hii tuzo ya mchezaji bora kijana wa mwaka. Kwa hiyo jana ilikuwa ni siku kubwa kabisa, vitu vingi viliweza kufanyika, lakini sasa turudi kwenye nguo ya Diamond Platnumz ambayo aliivaa na akaja akatokea kaivaa katika ule ugawaji wa tuzo jana. Watanzania wengi wameweza kwenda katika mitandao ya kijamii na kuweza kuweka maoni tofauti tofauti. Nataka nikushirikishe maoni yao afu turudi kupiga story mob. Mtu ambaye anafahamika kama Kidoti kasema Diamond Platnumz alikuwa anajua kuvaa zamani, lakini this time around hamna kitu. Huyu hapa mwingine kaweka maoni kasema Diamond Platnumz alikuwa anajua kuvalishwa na kifesi. Alikuwa anajua kuvalishwa, huyo kakosea, sio kifesi bana, alizakiwa na Isa andike Q-boy. Alikuwa anajua kuvalishwa na kifesi, lakini muda huu Diamond Platnumz anavaa midosho. Huyu mwingine kasema kwani kakopi wapi, mmejuaje? Huyu mwingine kasema hiyo nguo kwani kanunuliwa na Harmonize, nyewe mnaosema kwamba alivaa kwenye video ya Harmonize. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kuwekwa katika mitandao ya kijamii. Mimi sitapenda nikusomee comment nyingi kutokana na kwamba nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Nilitaka nikusogezee hili kama hujafahamu kwamba Diamond alirudia nguo. Mimi na imani una maoni yako, tutaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.